Mtazamaji, sasa Papa Francis Atwoli ambaye ni kiongozi wa ama yule ambaye ni katibu wa muungano wa wafanyikazi hapa nchini COTU ameweza kufunguka na kuweza kumsuta kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kutokana na maandamano ambayo anapanga. Kulingana na Atwoli ambaye amezungumza siku ya leo wakati wa Labor Day ama wakati wa maadhimisho ya siku ya Labor Day, amesema kwamba Azimio la Umoja hawafai kufanya maandamano kwani maandamano yataathiri uchumi wa taifa hili. Atwoli amesema kwamba licha ya kwamba wao walikuwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vile vile walikuwa na security nzuri na pia walikuwa na deep state, bado walishindwa kuweza kumng'amua ama kuweza kumshinda William Samoei Ruto. Kwa hivyo kulingana na Atwoli anasema kwamba Raila Amolo Odinga hafai hata kuweza kuongoza maandamano, na akisema kwamba wakati wa uchaguzi ulikamilika na sasa ni wakati wa kuweza kumpatia Rais William Ruto nafasi ya kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Papa Francis Atwoli, ambapo tulikuwa tunaona Francis Atwoli alikuwa nyuma sana ya wanaazimio, lakini mara hii ameonekana kufanya kazi na rais wa sasa William Samoei Ruto. Nipatie maoni yako pale kuhusiana na taarifa hii yake Francis Atwoli ambaye anasema kwamba Raila hafai kuendelea na maandamano.